Habari rafiki, na kusalimu katika jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu ambapo tutaendelea kuchunguza kuhusu uasi wa kanisa la Waadventista wa Sabato tangu Ellen G. White akiwa hai, namna lilivyoonywa lakini halikusikia, kama vile ambavyo Yeremia lilionya kanisa la Wayahudi lakini halikusikia na mwisho likaishia utumwani. Na hata lilipotoka utumwani, sio tu kwamba manabii walilionya kanisa lile, hapana. Mwokozi mwenyewe Yesu Kristo alilionya kanisa la Wayahudi, akalionya katika Mathayo 24, lakini halikusikia, na mwaka 70 walifikia uangamivu wake. Karibu leo tupate kuangalia kile ambacho kinaendelea ndani ya kanisa na vipi namna ambavyo Ellen G. White alilionya tangu mwanzo. Kabla ya kuendelea na chochote, karibu tupige magoti tupate kuomba. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kutulinda na kutuongoza toka ambapo Mwenyezi Mungu tulipokuwa tumemaliza kipindi cha kwanza, na sasa ambapo tunaingia katika kipindi kingine tena, tunaomba utuongoze, uwe pamoja nasi kama vile ulivyotuongoza kuelewa vipindi vilivyopita, tuongoze na kuelewa vipindi vya wakati huu. Tusaidie kuzijua nyakati tunazoziishi. Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi akituandalia kwa ajili yanayokuja, kwa ajili ya yale yanayokuja ulimwenguni. Zaidi tukiomba kwamba tuwe miongoni mwa wale ambao watakuwa ni wana kondoo nao waongoza wale walioko katika kundi la wale watakaorithi uzima wa milele. Tunakushukuru kwa sababu utatutendea mengi. Machache haya tunayaomba tukijua mengi utatenda, na yote tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina. Naam rafiki, kipindi kilichopita tulimsikiliza Pastor Mbaga, tukatoa majibu kwa Pastor Mbaga kuhusu uongo wake na udanganyifu aliokuwa akidanganya washiriki. Pastor Mbaga akiwa anawadanganya washiriki, alidanganya washiriki akiwa anatimiza ujumbe ambao tulipata kusoma katika kipindi kilichopita, akiwadanganya washiriki akiwaambia kwamba ishi kwa neema. Ukweli ni kwamba ni kweli tunaokolewa kwa neema, lakini neema haimaanishi kwamba kuokolewa kwako hakuhitaji matendo yako. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 119 mstari ule wa 155, mtunga Zaburi anasema katika Zaburi ya 119 155, 119 anasema haki, anasema wokovu mbali na wasio haki, maana hawazishiki amri zako. Hebu ngoja nifike hapo nisinukuu maneno yangu. Wacha nishike nifike hapo. Fike hapo nisinukuu maneno yangu. Zaburi 119 mstari ule wa 155 anasema 155 anasema kwamba wokovu, anasema wokovu mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Wokovu umbali na wasio haki, maana hawajifunzi amri zako. Amri zinatuguide, amri zinatuonyesha, zinatulimit katika kutenda. Hivyo amri kwa lugha nyingine ndio mwongozo katika matendo yetu, au kwa lugha nyingine matendo yetu ndiyo yatakayotuhakikishia kwamba tunapata neema au hatupati neema. Neema, neno alilotumia Pastor Mbaga kwa Kiingereza linaitwa grace. What is the meaning of grace? Grace is a forgiveness of God that he forgive you so that you can move from sin to holiness. Kwamba anakusamehe dhambi zako ili utoke katika dhambi uje katika utakatifu. Forgiveness, grace is just a forgiveness. Neema ni msamaha, kukusamehe wewe utoke dhambini na uingie katika hali ya utakatifu. Kiingereza changu kinaweza kikaa sio kizuri, lakini nimekitumia ili ambapo ni iweze kueleweka vizuri zaidi, kwa sababu naamini mimi kwamba Kiingereza kina nguvu sana ya kimsamiati kuliko Kiswahili, na hata Biblia zetu wengine wanaweza kukubaliana na hilo. Sasa leo karibu tutaangalia kanisa la Waadventista wa Sabato lilipoonywa. Je, lilipoonywa katika mwaka ule tulioangalia hapo kipindi kilichopita ambao ulikuwa ni mwaka 1865. Je, lilipokwisha kuwa limeonywa katika maonyo hayo, je, lilikuwa limebadilika na kutubu? Maana mwaka 1865 tulipata likiambiwa kwamba wachungaji wanahitaji kufanya matengenezo. Karibu.
Leo tuendelee. Mwaka 1868, je, kanisa lilipata kutubu au halikupata kutubu? Na kama halikupata kutubu, leo kuna nini kinachotudhihirishia kwamba kanisa halikupata kutubu? Na nitakuonyesha with vivid evidences kwamba kanisa halijapata kutubu mpaka leo. Watu wameacha kutafuta utakatifu, wamejiunga na ulimwengu katika mambo ya kiulimwengu. Yaani ukitafuta mambo ya kiulimwengu yaliyoko baa, muda mwingine unaweza ukayakuta kanisani. Nilikuonyesha katika klipu zilizopita hapo nyuma, na leo nitakuonyesha leo klipu zingine zikionyesha kwamba kanisa limefanana na ulimwengu 100% na bado linawapeleka washiriki wake katika kwa ibada ya Jumapili hivi punde. Tupate kusoma nukuu ya Ellen na mjumbe ambayo inasomwa inatoka katika kitabu kile cha Testimonies for the Church Volume 2 kurasa wa 439 hadi 40, ni ya Oktoba hii 2, 1868. Anasema, nilioneshwa hali halisi ya wale waliodai kuwa watu wa Mungu. Anasema wengi wao walikuwa katika giza nene na bado walionekana kutofahamu hali yao halisi. Yaani sio kwamba tu wako katika giza nene, na pia hawafahamu hali yao halisi. Wako katika giza nene na ni vipofu. Watu wanaosimama katika kila nyadhifa hasa za kuwajibika kwenye kiini cha kazi wako usingizini. Mwaka 1868 kwamba wale waliokuwa juu wamepewa nyadhifa za juu walikuwa wamesinzia. Kumbe ule ujumbe ambao ulitolewa mwaka 1865 ukiwataka wafanye matengenezo na kuinuka kama walinzi wanaopaswa kuwapigia kelele na kuwapigia kelele ya onyo wazembe na wale ambao wana mashaka, kumbe ati hawakuamka. Walifanya nini? Waliendelea kusinzia. Anasema watu wanaosimama katika kila nyadhifa hasa za kuwajibika kwenye kiini cha kazi wako usingizini. Shetani amewalemaza ili kusudi mipango yake na njama visiweze kuonwa, wakati yuko katika bidii kudanganya, kuhadaa na kuharibu. Shetani alikuwa yuko kazini ndani ya wale ambao kwa kupitia kwa wale ambao walikuwa wamelala. Anaendelea akasema, baadhi ya wale wanaokalia nafasi ya walinzi ili kuwaonya watu juu ya hatari wameacha ulinzi wao na kurejea katika kutulia, au wameacha ulinzi wao na kurudi katika hali ya kiulimwengu ya kulala. Wameacha kazi yao. Anaendelea anasema, sio walinzi waaminifu, wanabaki bila kufanya kazi wakati adui yao aliyedhamiria anapoingia katika ngome na kufanya kazi kwa mafanikio akiwa upande wao ili kubomoa kile ambacho Mungu ameamuru kijengwe. Wanaona kwamba shetani anawadanganya wasiokuwa na uzoefu wala shaka. Wanaona kwamba shetani anawadanganya wasiokuwa na uzoefu wala shaka, na bado wanachukulia mambo haya bila uzito. Yaani kwamba kuna watu kumbe wanadanganyika, kuna watu wanapotea, kuna watu ambao hawajui kipi wafanye na kipi wasifanye, maskini ya Mungu. Lakini pamoja na kwamba hawa waliokuwa ni walinzi wamechaguliwa na kuwekwa katika nyadhifa za juu, wanaona mambo hayo, wanawaona watu hao, lakini hawawaambii chochote. Badala yake wanayachukulia mambo hayo juu juu tu au bila uzito. Bado hawaoni umuhimu wa kupiga kelele kwa nguvu. Kwao kila kitu kinaonekana kuwa kinakwenda salama, na hawaoni umuhimu wa kupiga tarumbeta ya onyo ambao wamechukua kwa ushuhuda yakinifu kuwaonesha watu makosa yao na nyumba ya Israeli dhambi zao. Hawafanyi hivyo. Anaendelea sema, makemeo haya na maonyo yanataabisha kinywa cha walinzi hawa waliosinzia, wanaopenda raha na hawafurahishwi. Kumbe ati walinzi waliokuwa wamechaguliwa na kuwekwa katika nyadhifa za juu walikuwa hawafurahishwi na maonyo haya ambayo Mama White alikuwa akiyatoa. Hizi ni hisia za kweli za wengi wa watu wetu, na shetani anashangilia kwa mafanikio yake katika kutawala fikra za walio wengi zaidi wanaodai kuwa Wakristo. Anasema amewadanganya kudhoofisha milango yao ya fahamu na kupanda bango lake la kuzimu katikati yao kabisa, na wamehadaika kabisa kiasi kwamba hawajui kwamba ni yeye, yani ni shetani, kwamba shetani amepanda, ameweka bango lake la kuzimu katikati ya kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini bado watu wamesinzia na hawajui kama ni shetani anayetenda kazi ndani ya kanisa. Ameweka bango lake, bango la kuzimu.
Limewekwa, linatangazwa kwamba liliwekwa katikati ya kundi la kanisa, tena kupitia kwa wale waliokuwa wamechaguliwa kuwa viongozi wenye uwezo wa kushika nyadhifa za juu kabisa. Rafiki yangu na ndugu yangu, ngoja nikusomee verse moja from the Bible, kutoka kwenye Biblia. Acha tusome Biblia tusikie inatuambiaje. Biblia takatifu, maneno yanaaminiwa, yanayoaminika, yasiyotiliwa shaka na hata kidogo, ambayo mtu akiyafuata na kuyasikiliza kama yanavyojieleza anaweza akapata kuelewa kile kinachosemwa. Biblia katika Yeremia 4:22 anasema hivi kwamba kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Kwamba Bwana analaumu, anashitaki wale wanaoitwa kwa jina lake, akisema kwamba ni wapumbavu, hawana akili, wamepungukiwa na akili, manake ni punguani. Kama ni punguani, sasa hawana maarifa katika kutenda mema. Anasema ni wenye akili katika kutenda mabaya, lakini katika kutenda mema hawana maarifa. Ndivyo ilivyo SDA ya leo, rafiki yangu na ndugu yangu. SDA ya leo imegeuka, imegeuza bango la shetani limepigwa na kusimikwa katika milango ya kanisa la Waadventista wa Sabato na ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Labda unaweza ukasema kwa namna gani bango hilo la shetani tunaliona namna gani? Nikwambie tu, ngoja nikusomee nukuu fulani hapa upate kuelewa. Kwanza kabisa tuliposikia maneno kwamba watu wanaosimama katika kila nyadhifa hasa za kuwajibika kwenye kiini cha kazi wako usingizini. Unaweza ukaenda pia ukasoma Shuhuda kwa Kanisa Gombo la 4 ukurasa wa 211 hadi 212. Anasema watu hawa ambao wameaminiwa kulinda ngome wameisaliti katika mikono ya adui, wamefungua malango kwa adui hatari ambaye ametafuta kuwaharibu. Yaani ati walifungua milango kwa ajili ya adui na adui akiingia hasazi. Anasema watu wenye uzoefu wameona kwa hila mikono ikilegeza makomeo ili shetani aweze kuingia, na bado wamenyamaza kimya pamoja na kutoonesha tofauti kuhusiana na matokeo yake. Anasema watu hawa hawatambui kwamba Mungu anawataka kuwajibika kwa kila fursa aliyoipata adui ambaye amekaribishwa katika ngome. Ukiwa na uharibifu viko mlangoni mwa walinzi wasio waaminifu ambao kwa kukataa kwao wanakuwa mawakala katika mikono ya adui, kuzitupa roho katika uharibifu. Uharibifu. Na unaweza ukaniuliza, una uthibitisho gani kutuonyesha kwamba bango la adui, bango la shetani lipo ndani ya kanisa? Nikwambie tu, nikuelezee kwamba mwakilishi wa shetani wa sasa ni Ukatoliki. Ni Ukatoliki. Hiyo iko naelezewa safi. Na pia unaweza kusoma katika kitabu kinaitwa Early Writings ukurasa wa 211 kuhusu bango la Mungu. Anasema bango safi jeupe ambalo juu yake kulikuwa na maandishi usafi na utakatifu kwa Bwana. Hilo ndilo bango la Mungu. Lakini bango la shetani unaweza kusoma kitabu kinaitwa hicho hicho kitabu hicho hicho cha Early Writings ukurasa wa 211 inaposema idadi kubwa ya makafiri wanaoabudu sanamu walibeba bango jeusi ambapo juu yake kulikuwa na maumbo ya jua, mwezi na nyota. Na hizi ni ibada zinazofanywa na Wakatoliki au Sunday, ibada ya Jumapili ya kumwabudu Mungu jua. Labda angalia klipu hii uone ni namna gani ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato limechukua makomeo ya marango ya kanisa na kufungua, na limepoyafungua adui ameingia na kuharibu kanisa, ameingia na kutafuna kondoo. Tazama hii, tazama hii hapa, tazama hii. Naam, unaweza ukaona hapo. Kuwa makini kidogo na tafadhali, kuwa makini kidogo. Unamuona huyo ameingia. Huyo ameingia ni yeye amebeba bendera ya Kikatoliki. Umeweza kumuona hapo juu. Tazama hapo juu hapo. Tazama hapo juu hapo hapo.
Hiyo hapo juu hapo ambayo ina bendera ya funguo njano na nyeupe. Nafikiri wengi wanafahamu kuwa bendera ya Kikatoliki ina njano na nyeupe na pia ina funguo pale. Angalia hapo, tupate kuendelea. Unaweza kuangalia hapo, hiyo ni bendera ya Kikatoliki. Wanaingia katika holi la mkutano, cathedral. Unaweza kuangalia hapo na bendera zingine nyingi tu zinaingia hapo. Kisha mimi ninachohitaji uangalie, angalia hapo juu, inua macho juu hapo. Hapo juu hapo unaweza ukaangalia kwa juu kabisa pale, unaona kuna nembo ya Waadventista wa Sabato. Wasabato wamefungua malango na shetani ameingia ndani, naye hata sasa kondoo hata moja. Yeye atakachokifanya ni kuharibu, ni kuharibu na kuteketeza. Rafiki yangu, hichi ndicho ambacho kanisa la Waadventista wa Sabato hufanya, linashiriki mikutano. Angalia hii hapa, unaweza ukaona hapo, hiyo hapo iko bendera ya chini chini kidogo hapo, unaweza kuona hapa juu, nafikiri kwa hapa juu hapa, hii hapa, hapa juu hapa njano na nyeupe, hii ni bendera ya Wakatoliki. Lakini pia hapo hapo kuna nembo ya Waadventista wa Sabato, ndio waliokuwa wanashiriki katika mikutano hiyo. Nakwambia kanisa limeasi na wamemruhusu adui kuingia ndani, naye adui hata sasa kondoo hata moja. Hii yote nafanya na wachungaji kama kina Mbaga, kina Semba, wanaosema Sabato sio muhuri wa Mungu, wanaosema kwamba kushika Sabato kwa kuoga Ijumaa na kupika Ijumaa ili siku ya Sabato iwe siku ya takatifu kwa Bwana, ati ni kushika Sabato kifarisayo. Hayo yote yamefanywa na hao wachungaji, yanaenda kutimizwa. Na hata mbaya zaidi, kanisa limegeuzwa danguro, kanisa limegeuzwa na kuwa na washiriki ambao ni sawasawa na waliovuta bangi, ni sawasawa na walevi. Afadhali sometime hata na hao wanaovuta bangi, yeye anakuwa hajitambui hata anafanya ujinga, lakini hawa wamekuwa ni wajinga, ni ignorant. Anasema watu wangu ni wapumbavu, hawanijui. Angalia hii hapa, angalia hapa, angalia hapa, hawa ni vijana wa Kiadventista. Yaani can you imagine kwamba uniambie hawa ni vijana na ni dada zetu? Yaani leo ukinichukua mimi kama kijana ukaniambia nioe msichana ambaye yuko kama hivi, yani ni kama unanikosea. Sio ni kama unanikosea, unanikosea kabisa. Leo hii ukitafuta kuoa, ukifika umri kama huu wa kwetu, ukasema ati mama nataka nioe, hutapata msichana wa kuoa, hutapata rafiki zaidi. Hawa ni makahaba tu, ni makahaba kama makahaba wengine, ni wauza baa tu kama wauza baa wengine. Yaani kama hapo SDA umeshindwa kutunza vijana, SDA umeshindwa kutunza washiriki, na haya yote yanawalemea na yanakuwa migongoni mwa viongozi walio ndani ya kanisa. Alafu mtu fulani anasema, oh, huo ni uovu wa kanisa tu. Kama ni uovu wa kanisa tu, rafiki, niambie ni kanisa gani la Kiadventista ambalo halina kundi la Pathfinder, halina makundi kama haya ambayo nimekuonyesha? Na kama wapo, niambie elimu gani wanaichukua huko wanakoenda kufundishana. Nimekuonyesha clip nyingi, nimeonyesha mambo mengi, evidence nyingi zikidhihirisha kwamba kanisa limeasi. Lakini bado watu wanainuka na kusema kwamba kanisa bado ni kanisa la Mungu, litaonekana kutoka kuanguka lakini hataanguka. Ngoja nikwambie, ni kweli kwamba kanisa litaonekana kuanguka lakini halitaanguka. Lakini si kanisa shirika, ni kanisa watu wa Mungu. Wataonekana kana kwamba wamepotea wakati ambapo shirika limeasi, lakini bado watakuwepo ambao ni watumishi wa Mungu. Na kupeleka kipindi cha Elia, ilionekana kana kwamba Israeli yote imeasi, lakini si Israeli yote ilikuwa imeasi. Alikuwepo Elia na wengine ambao walikuwa wamtumikii Baali. Hao walikuwa ni watumishi wa Mungu, lakini taifa lilikuwa limeasi. Na kupeleka kipindi cha Uprotestanti, wakati ambapo kanisa lililokuwa la mitume lilipokuwa limegeuka na kuwa kanisa la Kikatoliki, Katoliki ilikuwa imeasi, lakini walikuwepo wachache ambao hao ndio walikuwa wanazitunza amri za Mungu na imani ya Yesu. Hao ndio waliosalia. Shirika linaasi na kuonekana kana kwamba hakuna mtakatifu hata mmoja aliyesalia, lakini kumbe sio kwamba wanaasi wote, wanakuwepo wana matengenezo wanaojitoa na kutoka ndani ya ile shirika asi na kujitenga. Na baada ya kujitenga, kitu gani huwa kinatokea? Kinachokuwa kinatokea ni hiki hapa. Kitabu hiki kinaitwa Pambano Kuu. Pambano Kuu, kurasa wa 51. Kurasa wa 51, Pambano Kuu inasema hivi. Pambano Kuu. Ngoja nifike hapo. Ni ukurasa wa 51 kwa ile ya Kiingereza, lakini kwa ile ya Kiswahili ni ukurasa ule wa 40. Inasema, Wakatoliki walikuwa wameng'ang'ania kuwakabili wa Protestanti kwa shtaka la uasi na kujitenga kwa hiari kutoka kwenye kanisa la kweli. Umesikia hiyo nukuu? Kwamba Wakatoliki walikuwa wamewang'ang'ania wa Protestanti kuambia kwamba nyie mmejitenga na kanisa la kweli la Mungu, kanisa lenye muundo, kanisa lenye utaratibu. Lakini sasa sikiliza, nabii anamalizia anasema, lakini mashtaka haya yanawahusu wao wenyewe kabisa. Wao ndio walishusha chini kabisa bendera ya Kristo na kujitenga na imani ambayo kwanza ilikabidhiwa kwa watakatifu. Hii ni paragrafu ya pili kutoka chini, ukurasa wa 40 ya Kiswahili na ukurasa wa 51 ya Kiingereza. Kwamba Wakatoliki waling'ang'ana kuambia wa Protestanti kwamba mmeasi, mmeasi, lakini kumbe Wakatoliki ndio walikuwa wameasi kwa kuikana imani. Kumbe wanaoasi ni wale wanaokana imani, na kanisa linaloonekana kuanguka kumbe halijaanguka, ni wale wanaoendelea kushikilia imani. Rafiki, acha kudanganyika. Hao kina Semba, kina nani hao sijui kina Mbaga, watakupoteza, watakupoteza rafiki. Toka huko kungali mchana, toka huko kungali na nafasi kabla mlango wa rehema hujafungwa. Hivi karibuni matokeo tunayoendelea kuona ulimwenguni yatasababisha kufungwa kwa mlango wa rehema. Tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo 13 kwamba mnyama anakuja. Tunaambiwa Marekani inainuka kutoka katika nchi ikija na kumpatia mamlaka na kuipulizia pumzi sanamu ya mnyama hata inene. Tunaona katika Ufunuo 13 ikitawala mifumo ya kiuchumi hata kuifanya mtu yeyote asiweze kununua wala asiweze kuuza isipokuwa ana alama ile ya mnyama. Wakati huu tulio nao ndiyo mambo hayo yanaendelea rafiki. Leo hivi tunavyozungumza, China wenzetu kule hawauzi wala hawanunui baadhi ya sehemu isipokuwa wewe umekwisha kujisajili kwenye CBDC au tunaita nini, sarafu za kimtandao, ambazo hizi zinakutaka information ambazo ni secretary, ambazo ni information za kwako binafsi. Na ukishazitoa information hizo, World Economic Forum wanakwambia watajua ulipo, watajua unakula nini, watajua unafanya nini, kila kitu kitakuwa kwao mikononi, wanaweza kukucontrol popote ulipo. Labda kwa maneno matupu, labda watu hawanielewi, labda angalia hii iko China hii. Angalia China hii. Msikilize huyu mdada kwa makini sana. Labda mimi naweza nisieleweke.
So the latest in this dystopian outrage that is now all of China, apparently, is I once again cannot buy food. A couple days ago, my uncle and my cousin helped me get a cell phone that is linked to a Chinese bank card so that I could buy anything. But now, apparently, it has been flagged for some reason, and I have to pass facial recognition identity verification, which is insane, because all I want to do is just spend my gift card balance on this debit card. I can't believe I'm doing this. I have to open my mouth. Oh my God. Terrifying. Oh. And of course, because it was my cousin who set this up for me, I did not pass verification. I guess it's a good thing that the Chinese app is not racist. But now I once again can't buy anything.
Nafikiri umeweza kumuona hapo. China no digital ID. Labda wewe huwezi, labda hujaweza kuelewa kinachoendelea. Labda hujasadiki kinachoendelea. Labda unaweza kuangalia hapo kwamba China sasa hivi no digital ID, huwezi kununua, huwezi kuuza.
So this and this dystopian outrage that is now all of China, apparently.
China no digital ID, cannot buy food. Ndicho kinachozungumzwa hapo. China huna digital ID, huwezi kununua chakula, huwezi kulipia usafiri, huwezi kulipia transition yoyote ile. Ni kwa baadhi ya maeneo, lakini hii najua itasambaa muda sio mrefu. Leo hii mpaka Tanzania tunaletewa kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo nao waanze kutumia vifaa hivyo au sarafu hizo za mtandaoni. Rafiki yangu, amka kabla hujachelewa. Rafiki yangu, Ili wakati mlango wa rehema unapofungwa uwe umekwisha kujiandaa. Labda unaweza usinielewe kwa sasa, unaweza usielewe nasema nini, lakini tunakoelekea wengi sana wataamka wakati ambapo watakuwa wamechelewa, wakati ambapo watakuwa wamechelewa kabisa, watakuwa wamechelewa. Nimekuonyesha China wenzetu hawauzi, hawanunui. Nimekuonyesha kanisa la Waadventista wa Sabato limefika mbali katika uasi, na zaidi sasa, mbaya zaidi sasa, na tahadhari tuliopewa katika nukuu za roho ya unabii, tulipewa tahadhari ifuatayo. Tulipewa tahadhari ifuatayo mpendwa, ambayo tukiiona hiyo ishara tujue kwamba tumefika, tunakaribia mwisho, tunakaribia mwisho. Ukurasa wa 369 wa kitabu cha Pambano Kuu, paragrafu ya pili anasema hivyo uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa ajili ya sanamu kwa mnyama. Uasi ndani ya kanisa ndio unaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama. Uasi wa Waadventista wa Sabato utaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama. Na uasi huu tayari hivi tunavyozungumza umekamilika, maana kanisa linashiriki kwenye vikao na umoja wa makanisa. Kanisa limejiungamanisha na ulimwengu. Na Waadventista wa Kisabato wa sasa tulio nao ndio hawa hapa. Hawa ndio wa Sabato wa kisasa tulio nao, hawa hapa.
I'm a Seventh-day Adventist. Of course I know 1895 heart.
Angalia huyo, yani nywele zake zilivyo, nywele zao zilivyo ni uhuni mtupu.
I'm an Adventist. Of course I know who Ellen G. White is.
Angalia huyo, yani wanavyoongea tu inaonyesha ni namna gani ambavyo walivyo watu wa ulimwengu.
I'm Adventist. Of course I know who Public 337.
Angalia walivyosuka nywele zao, na zaidi ya kwamba hata ongea yao kwamba unajua kabisa hawa hawafanyi lolote isipokuwa ni uhuni.
I'm Seventh-day Adventist. Of course I know that the Friday.
Hawa ndio aina ya Waadventista wa Sabato tulio nao, wenye kupenda raha na mambo ya ulimwengu.
Of course we are Adventists. We are living for lunch.
Hao ndio unaowaona kwamba ni Waadventista wa Sabato, wanakwambia we living for lunch na wanakwambia happy Sabbath. Yaani nakwambia hii ndio Sabato. Yaani wanashika kwa midomo Sabato ya leo, wa Sabato wa leo wanaishika Sabato kwa midomo. Maana wamekwisha kuambiwa na wachungaji wao kwamba kushika Sabato kwa kuitunza kama ilivyoandikwa ati ni kuitunza kifarisayo. Mungu atusaidie sana na kutuhurumia. Atuhurumie sana tunapoendelea kujifunza mambo haya. Mambo haya tunapoendelea kujifunza. Unajua katika bango, katika nani nukuu ile tuliyoisoma, tulisoma kwamba shetani alikuwa ameweka bango lake, ameweka bango katika kanisa kupitia viongozi waliokuwa wamelala, ile ya Testimonies for the Church volume 2 kurasa 439 hadi 40. Na tuje sasa tusome nukuu moja hapa ya Testimonies for the Church volume 2 kurasa 240 hadi 46. 240 hadi 46. Anasema hivi. Anasema wale wanaodai kuwa watu wa Mungu ni wabinafsi na wanajijali wenyewe. Wanapenda mambo ya ulimwengu huu, kama ambavyo tumewaona hao ndugu zetu wanapenda mambo ya ulimwengu huu na wanaushirika pamoja na kazi za giza. Wanafuraha katika mambo yasiyo ya haki. Hawana upendo kwa Mungu wala upendo kwa jirani zao. Ni waabudu sanamu, ni wabaya zaidi mbele za Mungu kuliko hata makafiri. Anaendelea anasema waabudu sanamu za kusubu ambao hawana maarifa ya njia njema zaidi. Kama Israeli ya zamani, kanisa limeacha kumheshimu Mungu wake kwa kujitenga kutoka nuruni. Yaani kanisa kwa kujitenga kutoka nuruni limeacha kumheshimu Mungu. Tumeisoma wapi hiyo? Tumeisoma katika kitabu hiki cha Pambano Kuu kwamba kanisa la Rumi kwa kuacha nuru, kwa kuacha njia ambayo ilikuwa ni ya imani tuliyokabidhiwa, basi lilikuwa limejitenga kwa Kristo. Na hapa tunapata shutuma ya kanisa likisema kwa Ellen White akisema kwamba kanisa limejitenga kutoka nuruni. Hivyo wanaposema kwamba na kutuletea shutuma sisi wana matengenezo ndio tumeacha nuru, hapana, wao ndio wameacha nuru na kujiungamanisha na ulimwengu. Sisi tutaendelea kusimama juu ya mwamba, juu ya kile ambacho waanzilishi wamekianzisha, na mwanzilishi mwenyewe mkuu ni Yesu Kristo. Mwanzilishi ni Yesu Kristo. Usiogope kuitwa wanatupatia majina mbalimbali kama vile wanatuita nini? Wanatuita offshoots. Lakini hiyo ni vice versa. Vice versa is true. Wao ndio offshoots. Wameacha imani na kuchukua mambo mengine. Wameongolewa na ulimwengu. Anaendelea anasema, kama Israeli ya zamani, kanisa limeacha kumheshimu Mungu wake kwa kujitenga kutoka nuruni, kukataa majukumu yake na kutukana fursa yake iliyoinuliwa juu ya kuwa wapekee na watakatifu katika tabia. Anaendelea anasema, washiriki wake wameasi agano la kuishi kwa ajili ya Mungu na yeye pekee, na yeye tu. Wameungana pamoja na wale wenye ubinafsi na kupenda ulimwengu.
Majivuno, kupenda raha na dhambi vimekumbatiwa, na Kristo ameondoka, Roho wake amezimishwa katika kanisa. Ati Kristo ameondoka katika kanisa, Roho wake amezimishwa katika kanisa. Amezimishwa kwa nini? Ni kwa sababu ya vijana kama hawa, ni kwa sababu ya vijana kama hawa. Kweli nakwambia mimi nakuhakikishia kwamba Mungu hawezi kukaa mahali penye uchafu, hawezi kukaa sehemu ambapo panaitwa ni ibada ya Mungu na huku kuna uhuni kama huu unaotendeka. Je, hawa hawasomi Petro wa pili, hawaisomi Timotheo wa pili inaposema 2:8 na 2:9 kwamba wajipambe kwa nini? Kwa maana inavyowapasa watakatifu. Ngoja nikusomee fungu hilo. Ngoja nikusomee fungu hilo. Timotheo anaposema, wacha tusome fungu hilo, tuseme maneno yetu, tusiweke maneno yetu. Timotheo wa pili anasema, sorry, ni Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza anasema hivi, Timotheo wa kwanza 2:9, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Haya ni maagizo yako katika Biblia takatifu. Je, hawa wapagani na wapuuzi ambao wameacha neno la Mungu, je, hawayasomi haya maneno? Hakika mimi nakuhakikishia SDA haiwafundishi watu kumjua Mungu, inawafundisha watu kwamba kutenda mema ni bora, huku Roho wa Mungu akiwa amewaacha. Wamekuwa masikini, na ili kuficha umasikini wao sasa, kama Manuscript Release volume 12 kurasa 220 paragraph ya 3 inavyosema kwamba ili kuficha umasikini wameweka magwaride, wameweka maonyesho, wameweka na sikukuu zenye kuvutia ili wawavutie watu kwa nje, lakini ndani hakuna Roho wa Mungu. Anasema shetani anafanya kazi bega kwa bega pamoja na wale wanaodai kuwa Wakristo na bado ni maskini kiroho kuweza kuona kwamba hawamtambui yeye. Wengi sasa wanaodai kuwa watumishi wa Kristo sio wake kabisa, wanadanganya roho zao kwa uharibifu wao wenyewe. Wengi wakati wakidai kuwa watumishi wa Kristo wanamtii Bwana mwingine, wakifanya kila siku kinyume na Bwana wanayedai kumtumikia. Lakini Mungu haheshimiwi na kazi yake inatukanwa na watu wake kuwa katika utumwa kwa ulimwengu. Anasema lakini Mungu haheshimiwi na kazi yake inatukanwa na watu wake kuwa katika utumwa kwa ulimwengu. Wako katika urafiki pamoja na ulimwengu, maadui wa Mungu. Tumaini lao pekee la wokovu ni kujitenga kutoka ulimwenguni na kwa bidii kulinda daima tabia yao ya kujitenga, utakatifu na utofauti. Hii ndiyo pekee, jitenge kutoka katika shirika lolote ambalo limefungamana na ulimwengu. Jitenge toka huko. Anasema, oh, ni kwa nini watu wa Mungu wasitembee sawasawa na masharti yaliyowekwa wazi katika neno lake? Ni ukosefu wa hali ya kiroho, utakatifu ambao huongoza katika matendo yasiyo ya haki, tamaa, chuki, wivu, husuda na kila dhambi ya kuchukiza na machukizo. Anasema, nimeeleza kabla mbele yao kwamba kutoka katika kile ambacho nimeonyeshwa ni idadi ndogo tu ya wale wanaodai kuamini ukweli. Sasa watakaookolewa hatimaye. Sio kwamba wasingeweza kuokolewa, lakini kwa sababu hawakutaka kuokolewa katika njia ambayo Mungu mwenyewe ameipanga. Yaani watu watakaookolewa ni wachache, na sio kwamba wataokolewa wachache, hapana, ni kwa sababu wengi wamechagua njia ambayo Mungu hakuipanga. Njia iliyowekwa na Bwana wetu mtukufu ni nyembamba sana, na lango limesonga sana kuwaingiza wao wakati wanapong'ang'ania ulimwengu au wakati wanakumbatia ubinafsi au dhambi za aina yoyote ile. Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato wanaodai kuwa wanatazamia na kupenda kuonekana kwa Kristo hawatakiwi kufuata njia ya ulimwengu. Hivi ni vigezo kwa watunza amri. Waadventista wanaotunza amri wanakalia nafasi ya pekee iliyoinuliwa juu sana. Yohana aliwaona katika njozi takatifu na hivyo kuwafafanua kama ifuatavyo. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. From Testimonies for the Church Volume 2 ukurasa wa 440 hadi 46 na 450.
Yaani rafiki, nikwambie kwamba Waadventista watunza amri, ukisoma katika Acts of the Apostles ukurasa wa 11 anasema tangu mwanzo roho za watiifu zimefanyiza kanisa duniani. Kama ni roho za waaminifu zinazofanyiza kanisa duniani, hao wanaotunza amri za Mungu na kubakia wakiwa na imani ya Yesu, hilo ndilo kanisa la Mungu. Hawa wameacha kufundisha kutii amri za Mungu, wakiwafundisha watu kwamba kushika Sabato na kuoga kwa kuoga Ijumaa na kupika chakula Ijumaa ni ufarisayo, ni waongo na wazushi. Kwa leo tuishie hapa. Karibu katika Sabato itakayofuata na Mungu akubariki. Karibu tupige magoti tupate kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi toka tulipoanza mpaka tumepomaliza. Tunakushukuru pamoja nasi katika vipindi vitakavyokuja. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru tukisema asante kwa sababu utaenda kufufua na kuhimiza yale ambayo tumejifunza katika akili zetu. Tumeomba tukiamini na kushukuru katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Kwa kukuaga, naomba nikuwekee klipu hii, wito kwa ajili ya wokovu wako na wokovu wangu pia. Wito kwa ajili ya wokovu wako na wokovu wangu pia. Msikilize pasta huyu, ana neno zuri kwa ajili yako.
When we hear the news that the Sunday law is happening, every Adventist is going to wake up. Unfortunately, some will not have oil, and they will go looking for it, and they will not find it. The biggest danger for Seventh-day Adventists today, God's precious commandment-keeping people, the greatest danger is that they will be eating and drinking, and they won't even know that the door is already closed. That door is going to close very soon. So when the Sunday law comes, it is already too late to prepare. The world is already ready. The United States is ready. The Pope is ready. Everything is ready except God's people. So the angels are desperately holding the winds, and God is desperately intervening. Jesus is there trying to purify his people, because when that door closed, it is too late to get ready. You're waiting for the Sunday law? You better be inside before the Sunday law starts. Jesus is knocking at the door desperately while there is still time. The door is still open. We are sleeping at the very time when we should be wide awake.